Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongelee kuhusu, niweke sawa, maana kuna wengine hawajanielewa kuhusu mwanamke kuwa mchungaji. Sawa. Biblia haijasema mwanamke awe mchungaji. Biblia imesema mwanamke awe mwinjilisti, kuhubiri, na nabii, kutabiri. Sasa basi, habari ya watu wanasema wamekuwekea mikono eti mwanamke awe askofu, mwanamke awe mchungaji, wamekuwekea mikono eti wamekusimika, huo ni uongo na ni ubatili mtupu. Cha kwanza mimi nasema kama mwanamke unafungua kanisa kuwa mchungaji, manake umeambiwa na Mungu fungua kanisa. Wapo wanawake wanaambiwa na Mungu fungua kanisa kwa sababu maalum na kwa wakati maalum. Unaona mwanamke ni mchungaji na anasema na Mungu na anatembea na Mungu na Mungu anakuambia huyu nimemtuma mimi, nimemuita mimi. Sasa unabaki unajiuliza, hii ikoje? Mbona Biblia haijasema hivyo? Na mimi nikamuuliza Bwana, sema hii inakuwaje? Huku nasema hivi na huku tunaona hivi. Na ni wewe. Ndipo Roho Mtakatifu akaniambia mwanamke ana kwa nini amemweka kuwa mchungaji? Amemweka kwa sababu ya eneo maalum, eneo alilopo anaanzisha huduma, kwa sababu eneo hilo labda hakuna watu ambao yeye amewakusudia. Yaani kwa mfano leo 2021 kijana ambaye anatakiwa aje atoe huduma hapo atapatikana 2025 au 2024. Sawa. Kwa hiyo leo kuna mtu ambaye anaanzisha msingi hapa kwenye hiyo huduma ili waliopo sasa hivi wasipotee na wenyewe. Wanatakiwa na wenyewe wao. Na kwa hiyo na mwanamke kama mwinjilisti anafanya kazi ya kuleta watu kwa Mungu. Kwa hiyo kuna mtu ambaye Mungu anamtumia kwanza kama daraja au kama njia. Ndio hapo anamtumia mwanamke kwa namna hiyo. Atafanya injilisti kama ni shambani huko vijijini, maporini, kuwaleta watu kwa Mungu, akafungua huduma pale. Baadaye vijana akapatikana, akawakabidhi, akaendelea na kazi ya uinjilisti, akaendelea na kazi ya unabii. Kwa hiyo kanisa lote ambalo mwanamke umeitwa na Mungu, lazima kuna kijana yuko pembeni yako, yuko nyuma yako, ambao Mungu amemleta bila wewe kujua. Kama hujui, jua leo. Yupo kabisa. Yupo. Amemweka nyuma yako, yupo. Sasa kuna binadamu ambao unaingia kwa watu. Unakuta mtu anakuja labda anaingia tamaa. Sasa hivi vyote havitakiwi, hizo tamaa zote havitakiwi, vyote vitu ni vya Mungu. Yaani wewe Mungu alikuita na kijana na yeye ndo amemuita wewe kijana umkabidhi. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuwa na ile kwamba kutana na tamaa kwamba mimi ndo nimeanzisha huduma, mimi ndo kila kitu. Hiyo ni tamaa ambayo haitakiwi. Wewe kama muda wako ukifika kabisa, endelea kuhubiri. Kwa sababu si kila mwinjilisti lazima afungue kanisa. Au si kila nabii lazima afungue kanisa. Mwinjilisti, kuna mwinjilisti unafanya huduma, ukimaliza huduma kama ni miaka 5, miaka 10, Mungu atakwambia cha kufanya. Muulize Mungu, Bwana, huduma yako nimeshahudumu miaka yote hii. Je, kuna tatizo? Na kama hakuna tatizo, nini nifanye? Atakwambia endelea kuhudumu, endelea kuinjilisti, kufanya uinjilisti. Au atakwambia sasa fungua kanisa. Au atakwambia pumzika. Naitwa na Mungu vizuri, bado unaanza kujipeleka mwenyewe mbio. Sasa siku unaona huduma ni ngumu, unaanza kwenda kwa waganga. Na unaona Mungu ni kitu cha kufikirika. Kumbe wewe ndio umefanya makosa. Umeona kama Mungu anachelewa. Na Biblia inakwambia Mungu hachelewi wala hawai. Kama ninavyokuambia miaka 600 mbele unaiona ni mingi, lakini kwa Mungu hachelewi wala hawai. Mungu mahesabu yake yako vile vile, yako sahihi tu. Ila wewe mwanadamu unaona miaka ni mingi sana, 2600. Unaona kama unachelewa. Umeona? Amina. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyofanya. Kama ni nabii atakwambia ufungua kanisa au fanya unabii hivyo.
Umeona? Kwa ndivyo Mungu anavyosema na watu namna hiyo, kuhusu habari ya mwanamke kuwa mchungaji, ndio iko hivyo. Nasema tena, wewe kama ni mchungaji, mimi nasema yani tunafahamu hapo wachungaji ambao wameitwa na Mungu na akaambiwa afungue kanisa kweli, na kweli unaona kabisa jinsi anavyovaa, amefunika kichwa chake, ameacha mambo yote ya kidunia. Anahudumu. Yaani kwamba ukiitwa na Mungu huwezi kufikiria mambo ya kidunia. Yaani mambo ya kidunia yani ni ujinga mtupu. Mungu mbele, mengine yanafuata. Sasa wewe kama umeitwa na Mungu bado, yani wewe Mungu eti amekuita, alafu bado unavaa mahereni, bado unajipodoa, bado unavaa mawigi, marasta, wewe tunakaa madhabahu unasema wewe ni mchungaji wa mwanamke. Huo ni uongo. Na ninasema tu kwa watu wote ambao mnanisikiliza, ukimwona mchungaji mwanamke hivyo amejipodoa, huyo hajaitwa na Mungu, tambua. Mwanamke ameweka kiduku, ameweka vinywele vyake dawa, anajiita ni mchungaji, sijui ni nabii, sijui ni askofu. Huo ni uongo mtupu, ni ubatili. Yaani hiyo ni hekalu la giza. Kimbia. Na kuna wachungaji kabisa wameitwa na Mungu vizuri, lakini hawasemi ukweli. Kila siku nasema Biblia ni kubwa sana, wewe peke yako hauwezi ukaimaliza. Lazima ujifunze kwa wengine. Sawa. Kuna watu wametumwa kwa ajili ya kukusaidia wewe kuelewa mambo. Sasa wewe unasema kwa sababu mimi nina degree na diploma nimesoma, huyu atanieleza nini bwana? Kaa hivyo hivyo. Elimu ni Roho Mtakatifu, sio ya degree, na ni zaidi ya degree. Kwa hiyo Mungu anapomuita mtu lazima akueleze dhambi unayoitenda. Wanadamu wote wana dhambi wanazozitenda na dhambi wanazozifurahia. Katika dhambi 100 unazozifanya kuna mbili au moja ambayo ndio imekushikilia kidete kweli kweli. Kwa hiyo Mungu lazima akuonye kwanza kwamba katika maisha yako kabla hujanijua kuna kitu ulikuwa unafanya ni makosa. Kama ulikuwa unavuta sigara, unakunywa pombe, mtu wa wanawake, mwanamke kama ni wa kujipodoa, lazima Mungu akukanye. Mungu lazima aseme hivyo. Yaani Mungu lazima, umesoma Yeremia 23 anavyosema, Anasema kabla hajakuita wala hajakubariki, lazima akukemee kwanza. Acha dhambi unayoifanya. Kwa hiyo kabla hujamwambia, hujamhubiria mtu, hujamuombea mtu, lazima umwambie, lazima, yani maana yake kabla mambo yote lazima uhubiri kwanza ufalme wa Mungu, dhambi wanaoifanya watu waache. Ndio anachokisema. Na wewe kabla hajakuita lazima akwambie dhambi unayoifanya acha. Sasa cha kushangaa mtu anaweka rasta kwenye kichwa chake, anaweka rangi viduku, dawa, anasema kwamba naye ameitwa na Mungu. Ndugu yangu, wapo wachungaji wana, yani sisi tunachokiongea naona kama ni ujinga, ni upuuzi. Yani wao kwa sababu wana kanisa ndio wako bora zaidi, kumbe wako chini ya mamlaka ya giza bila wao kujua au kwa kujua. Na wewe utahesabiwa sawa sawa na kipimo chako. Kazi ulifanya ya Mungu, uliwapeleka watu mbinguni au uliwapeleka kuzimu, utahesabiwa. Kama ulifanya kazi ya Mungu na kuingiza mtu yote mbinguni, maana yake wewe ulifanya kazi na giza na shetani. Kwa hiyo utaishia kwenye kiberiti tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo hali ndivyo ilivyo. Wewe nasema tena, hata uwe ni maarufu namna gani, ni hapa duniani. Uwe na pesa kuliko mwenzako, ni hapa duniani. Uwe juu kuliko mwenzako, ni hapa duniani. Mbinguni wote sawa, level moja. Na Mungu ndio maana anataka maisha ya mbinguni tuyaishi hapa kabla tujaenda huko. Wote ni level moja. Wote tunatakiwa tuwe level moja.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Yesu anasema makanisa mengi yameharibiwa. Hasemi makanisa yote, anasema makanisa yangu mengi yameharibiwa. Hasemi makanisa yote yameharibiwa. Anasema makanisa mengi yameharibiwa. Maana kuna machache tu ambao wanafuata sheria ya Mungu na wanafuata injili ya kweli. Lakini mengine yote ni fujo tupu, yamekwisha vunjika. Kuharibiwa sio kuharibiwa kwamba kuharibiwaje, au wanaposema kwamba manabii wa uongo mtatambua kwa matendo na wachungaji wa uongo wanasema wana wachungaji wa uongo, si kwa matendo kusema kwamba aonekana amevaa suti nzuri, kwamba nabii wa uongo, mchungaji wa uongo ataonekana amevaa hovyo, hana suti nzuri, hana gari, ndio utajua ni wa uongo, mwenye gari ndio unajua ukweli. Amekwambia hivi, kwenye injili inayohubiriwa hiyo ndio utajua kwamba huu ni wa kweli, huu ni wa uongo. Muujiza, shetani anafanya muujiza, Mungu anafanya muujiza. Kwa hiyo huwezi kujua nani ni mkweli hapa. Sawa? Kwenye swala la muujiza, shetani naye anafanya muujiza, Mungu anafanya muujiza. Shetani anajigeuza kama malaika. Unajuaje hapa? Vyote vina, kwa sababu shetani anaiga vyote kwa Mungu. Vyote, yani vitu vyote shetani anaiga. Kwa sababu sehemu moja tu shetani ndio hawezi kukubali kuiga. Yani hapa ndo shetani hawezi kukubali kuiga. Hapa kwenye injili ya kuwapeleka watu mbinguni. Yani kuambia watu waache dhambi, hapa ndo shetani hawezi kukubaliana napo. Muujiza ameiga, uponyaji ameiga, kunena kwa lugha ameiga, manabii wa uongo naye ametengeneza na cheo cha Biblia kuzimu anao wa kwake, Mwanadamu tayari ameiga, anao nusu mtu nusu pepo, vitu vyote ameiga. Lakini kwenye kuacha dhambi, kumtaka mtu ajitakase aone ufalme wa Mungu. Kwenye kujitakasa hapa mtu aone ufalme wa Mungu. Kwenye kumtengeneza mtu injili ya kweli itakayomfanya mtu aingie mbinguni. Kumweleza siri za kweli za shetani ambazo zinafanya mtu anapotea ili aziache kuone ufalme wa Mungu. Hapa ndo shetani hawezi akaiga, hawezi akazungumza. Shetani hazungumzi mambo, yani siri zake zote shetani hawezi akaziweka wazi. Ndio maana nakwambia mchawi akiacha uchawi, akizungumza mambo ya uchawi wanamuua kwa sababu anatoa siri. Freemason wanamuua kwa sababu anatoa siri. Umeona? Lakini sisi watu wa Mungu tunatoa siri zao kwa sababu tuna mamlaka na nguvu. Kwa hiyo hawezi kutuzuru. Tunatoa siri zao. Kwa kama ni mchungaji uko vuguvugu, uko moto, uko baridi, hauwezi ukavizungumza hivyo vitu. Lazima wakunyooshe. Kwa sababu kwa mganga kidogo na, yani kwa shetani huko kidogo, huko kidogo. Kwa hiyo huko umemtumikia shetani nusu na huko unamtumikia Mungu nusu. Kwa hiyo huwezi ukasema ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa kwa Mungu nusu na Mungu anakutema. Kwa moja kwa moja ukisema upande wa kushoto ukausema, utakufiatua vizuri tu, kwa sababu Mungu ameshakutema bila wewe kujua. Kwa hiyo lazima ufyate mkia, utulie tu kimya. Sisi watu wa Mungu kweli ambao tushapambana naye mpaka akakimbia akashindwa, ndio tunasema. Kwa hiyo usifikiri kusema hivi ni kazi rahisi au ni vitu vyepesi vyepesi. Maana yake kabla hatujafika kuja kukuelezea hapa, maana yake tushapambana naye vya kutosha. Mpaka unaona tunakuja kuelezea, maana yake alishashindwa, kazuia, kadhibiti haya yote yasikufikie, mpaka unaona nakufikia kwamba ameshashindwa. Watu wanaruhusiwa dhambi, wanafanya dhambi, wanatenda dhambi, wanaingia kanisani wanavyotaka, wanafanya wanavyojua. Na wasema na wenyewe wanasema tuna Mungu. Wanasema tuna Mungu. Yaani sitaki kwenda sana kwenye maandiko kwa sababu sitaki kutumia dakika nyingi sana. Ndio maana sitaki kuingia sana kwenye Biblia kwenye maandiko. Wanasema na sisi tuna Mungu. Biblia inakwambia Isaya 59 inakwambia njia ya amani hawajui. Njia ya amani hawajui, wanatarajia nuru kumbe anatokea giza. Anajifanya yeye anaenda mbinguni kumbe anaishia kuzimu. Nasema hivi, hata kama unamtolea Mungu kiasi gani, lakini kama umejipodoa, una mahereni, una manywele ya kusuka ya bandia, wewe ni kuzimu. Habari ndio hiyo, wewe ni kiberiti cha moto. Kusaidia huduma, kutoa huduma, kusaidia huduma ya Mungu ni wajibu wako, kwa sababu Mungu ndiye anabariki, ndiye anakupa vitu vyote.
Japokuwa kwa kuvaa hivyo vitu tayari hiyo baraka yako imeshapunguzwa kutoka kwa shetani. Yaani unachokipata ni robo ya kile ambacho Mungu alikituma kwako, kwa sababu ya uko kwenye hekalu la shetani, upo unamtumikia shetani. Umeambatanisha hivyo vitu na au kama ni baba unapenda mke wako na hivyo vitu, kwa hiyo mko chini ya mamlaka ya giza. Kwa hiyo shetani amekimega cha kwenu kizima, amewapa robo. Kwa si kwamba moja kwa moja kinatoka kwa ibilisi na shetani, lakini bado vile vile unapokitoa pale mbele kwenye madhabahu unamtolea huyo huyo shetani, yaani bado haurudishi kwa Mungu. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu umeambatana na hivyo vitu. Kwa hiyo usifikiri kwamba utaiona mbingu kwa staili hiyo, huwezi kuiona mbingu ikiwa mtu aliyeacha hivyo vitu vyote, aliyeacha hivyo vitu vyote, na ukaona hapo ndipo utajihakikishia usalama wa wewe kuona ufalme wa Mungu. Akasema msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali mfurahi kwa vile majina yenu yameandikwa mbinguni. Hapo ndipo utakuwa na uhakika wa kuona ufalme wa Mungu, ukiacha kitu chochote kinachoitwa dhambi. Sio kuokoka. Ukishaokoka unachukua hatua nyingine, kuacha kitu kinachoitwa dhambi. Najua una vita, utakuwa na vita kali sana. Ndio maana Yesu anasema uwe mvumilivu hadi mwisho. Yaani wewe vumilia tu, hizo vita zinakuja zina mwisho wake. Utapewa taji. Amina. Mwisho wake sio mpaka ufe. Mwisho wake upo hapa hapa. Unafika mwisho, kile kipimo kinafika mwisho, unakuwa huru. Kwa hiyo shetani hawezi tena kuja kusumbua, kwa sababu atajua yani kile kipimo chako cha kupima imani yako mpaka imefika. Yaani kama Ayubu tu. Unaona Ayubu alivyokuwa amepimwa. Alipimwa, akapimwa, akapimwa. Akifanya hivi akishinda, shetani anasema, huyu ni kwa sababu ana mali bwana. Piga mali akishinda, huyu kwa sababu hivi. Na Mungu anasema hivi, kwa sababu ulinichochea kwa mtumishi wangu. Yaani Mungu anasema hivi, shetani ndio alimchochea Ayubu kwa Mungu, alimsemea Ayubu kwa Mungu. Si kwamba Mungu ndiye alimfanyia vile Ayubu. Kwa sababu ulimchochea mtumishi wangu ili afanyaje? Ajaribiwe. Kwa si Mungu anayekujaribu, shetani ndio anapoona umebarikiwa, umesimama, ndio anaenda kushtaki kwamba huyu amesimama kwa sababu hii, hebu mpige hapa kwanza. Amina. Kwa hiyo Mungu akubariki sana ndugu yangu. Endelea kufuatilia, endelea kusikiliza, uendelee kujenga imani yako na roho yako, na imani yako iendelee kukua, kiwango chako cha imani kiendelee kukua. Sawa. Ikiwa ni kiwango cha asilimia 30 kiwe cha asilimia 100 na kuendelea. Amina. Mungu akubariki sana.